Bwana, katika maisha kila mtu anakuwa na historia yake, na usimuone mtu amefanikiwa basi ujue kuna siri kubwa imepelekea mpaka mafanikio yake yakafikia hivi sasa. Kwa hiyo usiangalie tu picha ya juu, inabidi ufungue kitabu bwana, usijaji kitabu kabla hujakisoma ndani. Inabidi ukisome kitabu ndio uweze kukijaji. Na hii ni story kumuhusu Cristiano Ronaldo, lakini pia unafahamu mafanikio yake naye yamechangiwa kiasi kikubwa na nani? Karibu kwenye SamMisago Sports, nikufungulie kodi bwana uweze kufahamu kwa ukubwa zaidi. Mimi naitwa Eid Mola, lakini hakikisha uwe una subscribe YouTube channel yetu uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata story hizi na nyingine nyingi zaidi. Bwana, Cristiano Ronaldo tulianza kuona historia ya maisha yake ya soka ikianzia katika Academy ya Sporting Lisbon kutokea nchini Ureno. Na Ronaldo yeye kama tunavyofahamu ni raia wa Ureno na amezaliwa huko Madeira. Lakini Ronaldo, moja kati ya siri nzito ambayo mwanamichezo aidha hukuwa unaifahamu bwana, huyu mwamba kwanza alikuwa ni moja kati ya watu ambao hawakudhania kwamba watakuja kuwa hivi ambavyo wapo, kwa sababu yeye bwana kichwani mwake alijua yeye tu atakuja kuwa moja kati ya wavuvi wakubwa huko Madeira. Lakini Ronaldo aliwahi kuwaambia rafiki zake bwana kwamba mimi nitakuja kuwa mchezaji bora. Lakini hiyo tuweke subtopic. Moja kati ya watu ambao wamefanya jambo la kushtukiza kabisa, kwa sababu unajua kwenye mafanikio bwana kila mtu lazima aitetee nafasi yake, lakini huyu mwamba alionyesha nafasi kwa Cristiano Ronaldo na kujitoa yeye kabisa. Anaitwa Alberto Fantaro, moja kati ya marafiki wakubwa sana wa Cristiano Ronaldo, na ni moja kati ya watu ambao Ronaldo hawezi kuwasahau katika maisha yake ya soka. Acha nikupe story. Bwana Alberto Fantaro wakati wapo katika mazoezi ya Academy ya Sporting Lisbon huko nchini Ureno, bwana, katika mchezo ambao walipewa nafasi ngumu kabisa, waliambiwa kwamba atakayeifunga goli nyingi kati ya yeye na Cristiano Ronaldo katika huo mchezo, basi moja kwa moja yeye ndo anaweza kusainiwa na Academy ya Sporting Lisbon. Lakini cha kushangaza, Alberto Fantaro baada ya kuingia uwanjani na Ronaldo, moja kwa moja alifanya kitu cha kushtukiza, kwa sababu mchezo huo ulimalizika kwa Sporting Lisbon Academy kushinda bao 3. Sasa Alberto Fantaro alikuwa amefunga goli moja, Ronaldo alikuwa amefunga goli moja. Sasa shida inakuja hapa. Alberto Fantaro wakati amepata nafasi ya mwisho ya kufunga goli, yupo na Cristiano Ronaldo katika maeneo ya hatari ya kuweza kupata goli. Alberto Fantaro hakuweza kufunga lile goli na aliweza kutengeneza nafasi, lakini yeye alimpasia Cristiano Ronaldo aweze kufunga, awe na idadi ya magoli mawili katika magoli matatu ambayo timu yake ilipata ushindi. Lakini Ronaldo alishangazwa na kitu hicho, kwa sababu baada ya pale Ronaldo alionekana amefunga goli nyingi na kupelekea mpaka kuchukuliwa na hiyo Academy ya Sporting Lisbon. Shida inakuja hapa sasa. Ronaldo baada ya mchezo alijiuliza sana kwa nini Alberto ameamua kunisaidia kiasi hiki, lakini baadaye akaona isiyo kesi, acha nimfuate Alberto. Bwana Alberto, kwa nini umeamua kunisaidia kiasi kile? Alberto Fantaro hakuwa na majibu mengi, alimjibu jibu moja tu, wewe ni bora kuliko mimi. Je, hebu niambie mwana michezo, kibongo bongo kweli tunaweza tukasaidiana kwa staili hiyo? Lakini ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho amekionyesha Alberto Fantaro. Na baada ya pale mwanamichezo, huyu jamaa aliachana kabisa na masuala ya soka kuweza kupiga mbanga zake nyingine. Lakini jambo jingine la kushtukiza bwana, unajua Ronaldo ni mtu ambaye hawezi kusahau fadhila bwana. Huyu jamaa hakuwa na maisha mazuri, lakini cha kushangaza baada ya siri hii kusambaa sana katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, huyu Alberto Fantaro alikwenda kufanyiwa mahojiano na vituo tofauti tofauti vya habari. Sasa wakati walipofika pale wakamkuta Alberto Fantaro, mbona ana maisha mazuri na hana kazi? Wakamuuliza, lakini huyu jamaa ni moja kati ya watu ambao hawana majibu mengi ya kusema. Alijibu jibu moja tu, maisha yangu yote haya mazuri mnayoyaona na hii staili ya maisha ninayoishi, akajibu tu ni Cristiano Ronaldo. Bwana, ni moja kati ya story ya kusisimua kabisa mwanamichezo, kwa sababu ametenda wema, ameenda zake, lakini yeye ule wema aliyoutenda umekumbukwa kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo hakikisha pia ukiwa unatenda wema basi usitegemee fadhila. Mwamba hakutegemea fadhila, lakini ameweza kupata fadhila kwa Cristiano Ronaldo kwa kuwa amekumbuka tukio ambalo alishawahi kufanyiwa na rafiki yako. Hebu niambie neno moja kwa Cristiano Ronaldo, niambie neno moja kwa Alberto Fantaro hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Eid Mola, nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports ndani ya Sports Code. Bwana, hakikisha tu una subscribe hapo chini na uniambie mwanamchezo gani ambaye unatamani siku moja nikusogezee story yake. We out you.